Salamu alaikum.
Sawa.
Waalaikum.
Yes. Peter, niwekee tu hapo juu. Yeah. Tatizo hilo ulikaa nalo muda gani?
Miaka 10.
Miaka 10.
Mm.
He. Umeshaolewa?
Mwanaume tulioana ambaye alinipa hilo tatizo tushaachana.
Kwa nini mmeachana?
Tuliachana muda mrefu kama miaka 10 hiyo.
Eh, kwa nini sasa?
Yeah, tuliachana tu, alienda kwa mwanamke mwingine akawa hanitaki hivyo. Na mimi mpaka kujua na tatizo, ina maana yule mwanamke aliyemuoa yule wa pili ndo alikuja na hilo tatizo. Kwa hiyo watu ananiambia, kaangalia afya yako, kaangalia afya yako. Mwanaume aliolewa na mume wako sio.
Mwanamke aliolewa na mume wako.
Na mwanamke aliolewa na mume wako ni positive.
Wao walimpima?
Hapana, yani nadhani walikuwa wanafahamu, yani walikuwa wanafahamu mienendo yake labda.
Walijuaje? Mienendo.
Walikuwa wanajua, yani ina maana mtu unajua labda huyu hapa fulani anatembea na fulani, alafu mwisho wa siku unakuja kumkuta labda anatembea na mume wa fulani. Mwisho wa siku wanakuja kuoana. Na nakuja kujua hivyo kama miaka 3 tokea nimetoka kwake. Kwa hiyo kaka zangu wote wakaniambia nenda kapime.
Lakini mimi sijaonaga mwanamke akisema yeye ndo mkosa. Sijawahi kuona.
Hamna, ni matatizo tu kwa vile tulioana wote bado ni wadogo vijana, ni hivyo.
Mimi huko sijabisha, mimi nasema tu sijabahatika kumwona mwanamke anasema yeye mkosa. Yeye ndo anaonewa, yeye ndo hivi. Yaani malalamiko mimi ninayo milioni yote ya wanaume wanalalamika. Wanawake wanalalamikia wanaume.
Si ndio Mungu alishaomba hivyo hivyo.
Kwa hiyo hayo unayozungumza huenda sio kweli. Ni Mungu aliwaumba hivyo.
Hamna, Mwenyezi Mungu aliwaumba wanaume, yani kupenda, yani kutamani zaidi ya mwanamke.
Si ndio saizi jamani? Tena kubipu basi, sasa hapo nimepiga. Hili tatizo 98% limeondoka. Bakia 2% tu, kwa sababu kwa mbali imeanza kutengeneza mstari ndani ya dakika 5 na sekondi 55 inaanza kutengeneza, lakini Wewe una kilo ngapi?
Na kilo 55.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Lita 4, lita 5.
Lita 4.
Yaani maji nakunywa sana sana.
Basi mimi nakuongezea,
Mm.
ukiamka asubuhi, mimi hapa bado siku kama 12 hivi.
Mm. Mm.
Ukiamka asubuhi, meza punje 3 za kitunguu saumu,
Mm. Mm.
za punje 3. Madafu hapa si yapo,
Ndiyo.
na ukipata hela angalau unachukua yale maji ya dafu yale unaweka kwenye blender, alafu unachukua ndimu unakatakata, unachanganya, una blender, unakunywa, unachuja, unakunywa, angalau kwa siku upate dafu moja, yaani hutoi kitu, unakunywa.
Mm. Mm. Na mbegu zake? Ndimu mzima. Ndimu mzima au kipande?
Ndimu moja unakatakata kidogo kidogo, unatupia kwenye blender, alafu unamimina maji ya dafu, alafu una blender,
Mm.
una blender, kisha blender unachuja vizuri na chujio, unapiga glasi yako moja. Kama una uwezo piga dafu mbili, kama uwezo mdogo angalau moja, kwa muda wa siku 10. Leo hapa, leo tarehe ngapi? Tarehe 4, tarehe 5,
Tarehe 5.
tarehe 5. Kwa hiyo 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Leo tarehe 13 nitakupima mara ya mwisho, kwa sababu nitakuwa naanza kujiandaa kupanda sasa Dar es Salaam.
Tarehe 13.
No. Nitakushauri uchukue dawa.
Mm. Ila dokta ulinipa zile nanii chache. Zile 4 4 9.
Si unaona hapa ulipofika wewe,
Ndiyo.
hizo dawa za mnazotumia huko hazikufikishi hapa hata kwa miaka 10. Yaani hapa tulipofika tu ungeenda ukasali sala ya kumshukuru Mungu. Hapa tulipofika ni pazuri sana sana.
Mm.
Na kwa vipimo vile vingine ni negative.
Mm.
Njoo unavyo kama utanunua huko wapi hapa wanaweza kauza pharmacy.
Vipimo gani?
Vipimo hivi HIV aina nyingine hivi ambao wanapima pima mahospitali.
Vile vinatoaga positive tena ya nguvu.
Wewe leta tupime.
Sawa.
Tarehe hiyo leta tupime.
Kwa hiyo kuanzia kesho dafu na mbegu.
Anza kuhesabu. Ukiamka tu asubuhi ukishamaliza kusali, punje 3 za tangawizi meza na maji lita 1.
Mm. Kitunguu saumu.
Endelea kufanya shughuli zako, anza kutumia dawa saa 1, cha minti saa 1, saa 2 uji, saa 3 4 5.
Zote hizo sina. Zote sina dokta. Nayo moja tena imebakia naona ni siku moja tu. Ile yatokea tarehe 19 mwezi wa 11. Mwezi wa 10.